Kakutwa na nini?
We chizi, hii ni sehemu ya chakula. Sehemu yako wewe unatakiwa jalalani, sio hapa. Mimi washindwa wateja wangu washindwa kuja kula kwa sababu yako wewe. Hivi nyie machizi, sehemu yako wewe huijui mpaka uje hapa? Machizi wengine ni matatizo. Uchizi umeutolea wapi mpaka uje hapa meno haya chakula? Mi naongea ndo kwanza umesimama hapo hapo. Hebu toka hapa, nitakumwagia maji ya moto wewe. Hivi mbona unisikii eh? Toka hapa eh, chizi.
Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaishia chini. Wabaya wapo kila siku, hawapendi upate kitu. Walimwita chokora, hatimaye leo
Dada,
huyu.
Unachokifanya unaona uko sawa eti? Eh? Yule chizi hajapenda kuwa vile. Sawa. Yule jamaa alikuwa na maisha yake na familia yake, anaishi vizuri tu. Wanadamu tu ndio wamemfanyia vile. Sasa unavyomtukana eh? Matusi makubwa eh? Unamtukana mtu kama yule. Kwanza hakuelewi. Mtu mwenyewe kashakuwa chizi. Hmm? Alafu kizingatia hajapenda kuwa vile, ni binadamu tu ndio amemfanyia vile. Eh? Sio vizuri dadangu. Alafu eneo la ofisi hili unapofanya hivyo hata wateja hawapendi. Eh? Sio vizuri. Huyu jamaa alikuwa na familia yake, ana watoto, Ana mji wake, lakini binadamu tu ndo amemfanyia vile. Hakupenda kuwa vile. Zingatia kitu kimoja kwenye maisha kama haya, sawa? Usifikirie leo tu, kuna kesho. Hata wewe unaweza kuwa chizi kulingana na fitina za binadamu, sawa? Au ndugu yako, mtoto wako. Usirudie tena dadangu, sijapenda. Dada, kabla hujafa hujaumbika. Vitu vingine lazima ufikirie kwanza, unafanya nini? Alafu ile eneo la biashara, wateja wanakuchukuliaje dadangu? Sio vizuri.
Haijulikani kakutwa na nini au kimempata nini. Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaisha.
Kwa heri.
Hawapendi upate kitu, walimwita chokora, hatimaye leo wamemnyima raha. Huyu kinyota umekutwa na nini? Mbona ni ghafla hivi? Kinyota kakuloga nani? Mbona ni ghafla, sikujua umia, msaada wake umepotea, anajiuliza atafanyaje. Jamii nayo inahuzunika, mioyo imechoka, lakini bado.
Mambo vipi Dachuchu?
Safi tu.
Kabla sijasahau, leo nimemwona Kinyota kwa macho yangu mawili senta pale maeneo yale ya pale mgawani pale kwa yule dada.
Wewe umemwona Kinyota?
Ila kwa mazingira ambayo nimemkuta pale Kinyota alikuwa anaonewa. Yule dada kakasirika, anamtukana matusi makubwa, anammwagia maji. Kikweli imeniuma. Hmm? Binadamu ana roho mbaya sana Dachuchu.
Hivi unachokiongea nakisikia au huyu dada atakuwa na akili timamu kweli? Anatoa wapi ujasiri wa kumfanyia hivyo Kinyota? Yeye haioni ile hali yake mwenzie aliyekopo nayo? Hmm? Huyo dada nahisi anijui mimi vizuri. Naomba twende nipeleke.
Dachuchu, nakuomba twende, lakini usiende kupigana naye. Ukaongea naye kistaarabu, myamalize, turudi. Ukienda kupigana naye nitaonekana mimi ni mchonganishi.
Wewe twende, hayo yote niachie mimi. Mimi ndo Chuchu, nitaenda kumfundisha adabu huyo mshenzi. Twende.
Taharuki mtaani kwa kila mtu, Anazungumza lake.
Dada Chuchu, dada mwenyewe ndio huyo hapa.
We dada, hebu njoo hapa.
Ayulikanika kutwa na nini?
Nikusaidie nini?
Nikusaidie nini? Kuna tukio limetokea hapa muda si mrefu, na aliyelishuhudia hilo tukio ni huyu hapa, na kanieleza kila kitu. Sasa basi, naomba nikuonye iwe mwanzo na mwisho. Yaani hata kama yule chizi akitia tena mguu hapa, sitaki umfanye kitu chochote. Nikisikia tena utanijua vizuri mimi ni nani. Alafu wewe si mtu mzima wewe, eh? Hauna ndugu? Ndugu zako hawajawahi kupatwa na matatizo, eh? Alafu mtoto wa kike haujazaa wewe, mm? Haujui uchungu wa mwana. Alafu sio kila unavyomwona chizi anazurura barabarani jua kapenda, wengine wamefanyiziwa. Alafu naomba nikuulize swali, alivyokuja hapa katumia chakula cha shilingi ngapi? Alafu isitoshe hata kama akiwa ametumia chakula cha milioni, nikipita tu niambie yule chizi wako unayemtetea katumia chakula cha milioni, mimi nitakulipa. Dada, imeniuma sana. Yaani taarifa nilizofikishiwa jinsi ulivyomfanyia yule kiumbe imenichoma sana. Na kuomba usirudie tena. Nakupa onyo, mimi ndo Chuchu. Ukisikia mtu mwingine photocopy, nitakuja nikuharibu hiyo sura yako unaolinga nayo, mshenzi mkubwa wewe. Mugabu, tuondoke. Hawa ndio binadamu ambao hawana utu.
Taharuki mtaani kwa kila mtu, anazungumza lake. Kijana aliyekuwa na
Nilichokitenda si kizuri. Yaani hebe yule chizi alikuwa anahitaji kweli chakula. Kwa kweli nahitaji hata nimuone, nimpatie hata chakula. Nafsi yangu inaniuma kweli.
Na kutafuta mwanangu, mama yako sina amani bila kukuona. Uko wapi kinyota wangu? Uchungu wa mzazi kwa mwanae. Mwanangu rudi nyumbani, na kuita wewe mama, na kutafuta, uko wapi? Fanya urudi uniambie, nani alokutendea huo ubaya? Kwa Muumba na kuombea upone haraka, kinyota mwanangu, hili nalo litapita. Mungu Baba atasahihisha, utakuwa sawa, yote yatapita. Mungu Baba atakurudisha, hili nalo.
Pole sana mme wangu kwa changamoto unazopitia. Ungenisikiliza mimi yasingekukuta haya. Ni ubishi wako tu, ungenisikiliza yasingekukuta haya yaliyokukuta. Natamani ufe kabisa, nisikuone katika hii dunia, na hiko ndo kinachofuatia.
Jirani, mbona unamwangalia vile? Yule si mume wako?
Nani? Namwangalia, sijui hata amepatwa na nini. Tumeachana tu wiki 2 zilizopita.
Mmeachana? Kwani mlikuwa mna ugomvi?
Mbona una maswali mengi sana? Kwani we polisi? Nimeshakwambia nimeachana naye wiki 2 zilizopita. Sasa nikae mimi namfuatilia? We vipi wewe? Una shida naye yule? Kama una shida naye kamchukue, mimi nishaachana naye.
Jirani, mimi nimeuliza kwa vizuri tu, wala sio kwa nia mbaya. Kama nimekukosea, naomba unisamehe.
Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaishia chini. Wabaya wapo kila siku, hawapendi upate kitu. Walimwita chokora, hatimaye leo wamemnyima raha. Huyu Kinyota umekutwa na nini?
Mkaka watu alikuwa mstaarabu sana, na sijui kimempata nini, na mbona mke wake kanitolea maneno makali kiasi hichi?
Wake umepotea, najiuliza atafanyaje, jamii nayo inahuzunika. Kinyota umekutwa nani? Hey, hey.
Vipi?
Baridi barafu. Mambo vipi msichana mbovu ndani ya utawala Mama Samia? Nisikilize, mimi leo sijaja kishari kabisa, kwa sababu nimezunguka mguu wa muuni, nimechanganyikiwa huko rodi, namtafuta yule bi mkubwa ambaye niliondoka naye hapa hatua ya mwisho, kwa sababu kwenye michongo yetu nimezungukia michongo ya bajaji na kuja kugeuza jicho hivi pale nilipokuwa nimemwacha Sande, nikamkuta kachia mguu. Sasa nimekuja kukuuliza kama kashafika kweli, tuzungumzie kuhusu mchongo wetu. Sijamuelewa, naona kanitupa.
We mpuuzi eh? Wewe si ndio umetoka naye hapa? Mimi inabidi nikuulize wewe, sio wewe niulize mimi. Alafu nisikilize. Nakuchukia. Bobo nakuchukia. Bobo nakuchukia. Mara ngapi hiyo? Mara tatu. Yaani nakuchukia zaidi ya hapo. Alafu nisikilize, nitakuja kukufanya kitu kibaya wewe. Hutakuja kunisahau maisha yako yote. We niletee tu habari za uchumba wako. We mpuuzi eh? Wewe unijui vizuri. Bobo unijui vizuri. Bobo unijui vizuri. Nitakuja kukunyoosha wewe. Endelea.
Unanichukulia shipapye? Unanichukulia baridi barafu? Nisikilize shangingi usiojua kuchamba, hata siku ya Idi lazima ukimbie. We mimi nilishakwambia awali nitakufunza jinsi ya kuongea na wanadamu eh? Unajua kuchamba, unajua kuchamba. Nisikilize, nimekuja kwa utulivu, sitaki ushari na wewe. Shangingi mweupe mwembamba unasumbua kila siku mandazi. Hapo nadhani tunaweza tukaongea kiutu uzima. Mamake Kinyota yuko wapi? Oh, nitakutia mchinji wa shingo. Naomba unijibu maswali yangu. Mamake Kinyota yuko wapi? Eh? Nataka nikuletee uzombi. Siku nyingine nikija ukinipandishia mdomo nitakufyatua ubongo. Kishanta mweupe mwembamba.
Ningekuchinja mimi nikunywe damu. Dada mzuri, fanya jambo basi, Kinyota rudi nyumbani, mama yake namtafuta.
Mjinga leo kanioteaje? Ah, ila leo mwanzo na mwisho kunigusa mimi. Siku nyingine ajaribu, nitamuonyesha mimi ni nani. Mimi ndo kiwembe. Nani yule chula atambe upande wangu? Mtu wenyewe mchumba tu yule. Sasa subiri arudi siku nyingine, alafu anijaribu aone.
Moto unawaka, machozi yavilia kwa ndani, amejawa na mashaka.
We mzee vipi? Mbona unachota unyayo wangu?
Kuuliza, mbona unachota unyayo wangu? Una kazi gani nao?
Mimi sijachota unyayo wako, nimechota mchanga.
Mimi sio mtoto mdogo, nimeona unachota nilipokanyaga. Na kuomba rudisha huo mchanga.
Mbona unaongea kwa kujiamini sana? Kwaonda kuniambia hichi kipande chote kina alama ya mguu wako, si ndio?
We mzee, sitaki tujaziane watu. Nachokuomba mwaga huo mchanga chini, kachote kule. Makelele na wewe sitaki, na kuheshimu. Sitaki tujaziane watu hapa.
Huo ndo mchanga wako, ila utanitafuta mwenyewe.
Huyu mzee vipi? Nakachota mchanga kwa ajili ya nini? Ana kazi nao gani? Ngoja inyeshe, tutajua panapovuja.
We binti, vipi, kwema?
Salama.
Samahani kwa kukusimamisha. Najua kuna kitu nimeona uko nacho.
Kitu?
Mm.
Kitu gani?
Wewe ni mtu mkubwa. Yaani kukwambia hivi namaanisha. Si kama unanielewa.
Ni mtu mkubwa?
Nisikilize. Mimi nina nguvu ambazo ulizokuwa nazo wewe.
Sijakuelewa bado, unanichanganya.
Yaani mzimu wako na mizimu yangu ni kitu kimoja.
Wewe hayo mambo wewe kakwambia nani?
Taratibu sasa tuelekezane. Yaani mimi na wewe ni kitu kimoja. Kama endapo tutakutana, tukatulia, tukaongea, tukashauriana, tunaweza tukafanya majambo mengi zaidi. Una matatizo ambayo yanakusibu, ila mimi naweza nikayatatua.
Sawa.
Na kingine, fanya muda uwe mfupi wa kukutana na mimi, maana kuna kitu nakiona mbele yako, pengine ukaondoka katika huu ulimwengu. Maana yangu unaweza kufa.
Sasa kakaangu, nakupataje?
Jambo jepesi. Uzuri wake mzungu kaweka simu. Namba yako ngapi ngapi?
0729 33 235.
Nitakupigia.
Sawa.
Sawa. Ila kwa makini, zingatia, ifanye iwe siri. Sawa.
Haya. Mbona kama nimejichanganya? Usiwe mtego wa dada jini huu. Mimi ni kiwembe, kila mtego unaweza kuuzuia. Subiri tuone.
Ayulikanika kutwa na nini?
Pata nini? Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaishia chini. Wabaya wapo kila siku, hawapendi upate kitu. Walimwita chokora, hatimaye leo wamemnyima raha. Huyu Kinyota umekutwa na nini? Mbona ni ghafla hivi? Kinyota kakuroga nani? Mbona ni ghafla sikujua? Aumia, msaada wake umepotea, najiuliza atafanyaje? Jamii nayo inahuzunika. Kinyota umekutwa nani?